Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anasema akhtaru fairus ala wajhi al-ard huwa alhiqd, alhasad, alghira walkarahiya almawjuda fi qulubi ba'd albashar. Allahumma kfina sharrahum ya Allah. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, akhtar fairus ala wajhi al-ard huwa alhiqd, alhasad, alghira walkarahia almawjuda fi qulubi ba'd albashar. Allahumma kfina sharrahum ya Allah. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sharawi, akhtar fairus, virus alikuwa hatari kuliko virus wengine wote ala wajhi ardhi, katika dunia hii. Virus alikuwa hatari zaidi duniani huwa, anasema alhiqd na hasad na ghira na karahia. Mambo manne ametaja. Na hiqdi anasema ni bughdha, kubughudhi. Takriban maneno haya yanakurubiana, bughdha, dhaghina wanasema pia kuchukia, kuja katika karahia pia na kurubiana maana alhiqdi na karahia, kubughudhi na kuchukia, na alhasad na kuwa na husda, humtakii mwenzio apate. Alhiqdi na ndani kwa hata kudhamiria uadui juu ya mwenzio, hiqdi ndani yake. Na hasad kumhusudu mwenzio kapata, muona wewe kama umekosa, pengine wewe una zaidi kuliko yeye, unamuonea nyingi mwenzio. Na alghira kuona wivu, kumuonea wivu mwenzio. Na karahia na kuchukia jambo, kuchukia basi unamwona mtu basi ukimkabili hacheki na wewe, basi anakuchukia tu moyoni bila sababu yoyote. Na hii imo na yote ushauri ya huyu virus akimwingia mtu katika moyo, haya maradhi mane yaliyotaja almawjuda ambayo yamo fi qulubi baadhi albashar, katika nyoyo za baadhi ya binadamu. Mambo haya mane yakiwa yamo katika nyoyo za watu, basi huyu ni virus hatari zaidi kuliko hata virus wa kweli, kwa sababu virus huyu kama itakuwa ndio sababu ya kifo chako, basi ukifa unaweza kuwa mtu mwema ukaingia peponi. Lakini maradhi haya maana ya virus haya, ghira, hiqd, hasad, karahia, kuchukia, basi haya mambo haya basi yanaweza kuwa ndio sababu ya kupeleka mtu motoni, kumpeleka mtu motoni. Kwa hivyo jaribu mtu kama wezavyo afute, aondoshe maradhi haya kwa njia yote yasiwemo katika moyo wake mtu, kwa sababu hii haya ni mambo ya shari. Shetani anamtia mtu nyoyoni mambo haya ya shari, anakuwa mtu anamchukia na kumfanyia wivu na kuwa na wivu naye na kumwonea nyingi na kutaka ile neema alikuwa nayo imuondoke. Kwa hivyo ukiwa na maradhi haya, basi huyu hatari kuliko virus wenyewe akikupata. Kwa maana Sheikh Sharawi mwisho anaomba, anasema Allahumma kfina sharrahum ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu tuepushe na shari zao, shari za hao aina watu hao ambao wenye maradhi haya, alhiqd walhasad walghira walkarahia. Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi haya katika nyoyo zetu, ili mapenzi baina yetu yazidi na watu wapendane, waombeane dua, wasaidiane, wanaofikiria mema tu wenzao. Na kama utaweza kufanya hivyo, basi haya maradhi yataondoka katika nyoyo zetu insha Allah. Allahumma kfina sharrahum ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya hikmatul yawm leo za kinsia ya Sheikh Sharawi, la tushariku ghayuran wala tasalanna hasuda Wala tujawiru jahila wala tuakhi muraiyan wala tusahibu bakhilan wala tastawdi' sirraka ahada. Maneno haya hikma ya leo, hikmatu al-yawm: la tusharik ghayuran wala tasalanna hasuda wala tujawiru jahilan wala tuakhi marian wala tusahib bakhilan wala tastawdi'u sirraka ahadan. Na maana maneno haya hikma ya leo anasema la tusharik ghayuran, usije ukashirikiana mkafanya ubia na mtu ghayur, mtu mwenye wivu. Wala tasalanna hasudan, wala usiulize au usiombe. Ina maana mbili, la tasalan hasudan, mwenye husda, kaa mbali naye, usijiinvolve naye. Wala tujawiru jahilan, wala usikae jirani na mtu jahil, kwa sababu kwa ujahili wako anaweza akakupoteza, anaweza akakusababishia maafa mengi bila hata kukusudia pengine. Wala tuakhi muraiyan, usifanye undugu au mapenzi mpaka mapenzi ya ukhuwa kama ndugu, usifanye mapenzi ya ndani kabisa. Muraiyan, mwenye kupenda kufanya ria, kwa sababu atakuuza kwa ria yake. Naam. Wala tusahib bakhilan, usiwe mtu mwenye kufuatana sana mtu aliyekuwa bakhili, kuwa naye kila wakati. Wala tastawdi' sirraka ahadan, wala usifiche siri yako kwa yoyote, kaa nayo mwenyewe. Ikishatoka siri hiyo haitakuwa siri tena. Kwa hivyo ni nasaha na hikma kwa kujiepusha na watu aina hizi za watu. Ghayur, mtu mwenye wivu; hasud, mwenye husda; jahil, mtu mjinga. Anaweza kuwa yeye anaona anafanya mema, kumbe huko anakuharibia, anafanya maovu. Na mtu mwenye kupenda ria, kujionesha, atakuuza wewe kwa maslaha yake. Naam. Na bakhili, kwa sababu ukiwa na suhba na bakhili siku zote atakutegemea wewe tu, atakuharibia bajeti yako yote, alafu kisha usitoe siri yako kwa mtu yoyote. La tastawdi sirraka ahad. Hizi hikma za leo, wallahu a'lam.